Mafunzo yanayotolewa kwa wafungwa yawe na ubora na viwango vinavyotakiwa, lakini pia tuwe na mfumo wa ufuatiliaji ili kuona kama mafunzo hayo yanasaidia jamii. Tunasema evaluation and monitoring, si ndio? Kwa wanapotoka tuwafanyie monitoring. Na hapa ndio kuna kuja umuhimu wa jeshi letu kutumia mifumo ya TEHAMA, kwa sababu wanapoingia tunakuwa na kanzidata yao, wanapotoka tunajua wapi wametoka, wangapi, wameenda maeneo gani, na ni rahisi kuwamonita kule waliko, wanafanya nini na kuwafanyia tathmini ni rahisi. Kwa matumizi ya TEHAMA nitayazungumza baadaye. Lakini pia ni muhimu kujua idadi ya wahitimu waliopata ujuzi unaotambulika, wanavyoitumia ujuzi wao badala ya kumaliza vifungo vyao, kama nilivyosema, waliounganishwa na fursa za kiuchumi, iwe halmashauri, VETA au SIDO, na hapa pia TEHAMA inafanya kazi yao. Mkisha kuwajua ni wangapi, ni rahisi kuwasiliana na mifumo ya taasisi hizi, mkawaambia kuna hawa tumewaleta, tunaomba tuwalete hawa, wana ujuzi huu, wana ujuzi huu, wana ujuzi huu. Hizi taasisi nyingine zikaendelea nao. Lakini pia sekta binafsi au hata vikundi vya uzalishaji vinaweza vikawatumia. Na kwa kiwango cha kurudia uhalifu baada ya kutumikia kifungo, pia tufanye tathmini kiwango kinachorudia uhalifu baada ya kumaliza kifungo chao au adhabu zao. Takwimu hizi zitatuwezesha kupima na kujua iwapo urekebishaji wetu unafikia malengo tunayoyatarajia au iwapo kuna mapungufu tuweze kuyarekebisha. Kwa maana nyingine, nataka kuwa na mfumo madhubuti wa ufuatiliaji na tathmini baada ya kumaliza vifungo.